Ni muhimu sana mkashirikiana wenyewe kwa wenyewe. Mko 58, si haba, ni wengi, lakini lazima mjiulize mnashirikianaje kati ya nyinyi 58. Na nalizungumza hili kwa sababu najua kati yenu nyinyi 58 mna taaluma tofauti, mna viwango tofauti vya elimu, mna uzoefu tofauti, mnaandikia vyombo tofauti, mnatangaza vyombo tofauti, na pengine hata maslahi mnayoyapata yanatofautiana kutegemea na chombo unachofanyia kazi. Ni vema mkashirikiana kwa karibu ili kujengeana uzoefu, kubadilishana taaluma mlizonazo, lakini pia kushauriana na kusaidiana. Jirani yako wa kwanza anatakiwa awe mwenzako katika kazi yako. Kwa ni vema nyie mkashirikiana ili muweze kusaidiana, ili muweze kuelekezana na kushauriana. Lakini la pili, ongezeni ushirikiano, boresheni zaidi ushirikiano kati yenu nyinyi na mamlaka zingine. Nimefurahi sana hapa leo kuona kwamba mko kwenye sherehe yenu, mngeweza hata kuitana wenyewe tu, lakini mkaona mumwite RPC, muwaite watu wa bima, muwaite watu wa TANESCO, muwaite watu wa Liwopac, mmeita mamlaka nyingi ambazo zitakuja kutoa mada hapa. Ongezeni wigo wa ushirikiano na mamlaka zingine ili muweze kuwa na uwanja mpana zaidi wa kukusanya taarifa ambazo sisi ndizo nyie tunawategemea mtuletee. Endeleeni kushirikiana na serikali kama ambavyo tumefanya, na ikiwezekana tuzidi kuboresha zaidi mazingira ya ushirikiano kati yenu nyinyi na sisi serikali. Endeleeni kushirikiana na asasi zisizokuwa za kiserikali, lakini na watu binafsi. Mnajua wako watu binafsi ambao wana taarifa muhimu sana ambazo zinaweza zikisambaa kwa watu wengine zinaweza kusaidia maendeleo ya wananchi wetu. Lakini pia endeleeni kushirikiana na makundi mbalimbali. Yako makundi mbalimbali, wako walemavu, wako wakina mama, wako vijana, wako wazee, wako wanafunzi, wako wakulima, wako wafanyakazi. Kwa endeleeni kushirikiana na makundi haya. Tunaamini taarifa ambazo mtazipata huko zitatusaidia sana katika sisi kama serikali kutekeleza majukumu yetu. Jiimarisheni kiuchumi kwa mwandishi wa habari mmoja mmoja, lakini jiimarisheni kiuchumi kama chama. Unajua uhuru bila uchumi ulio imara, iwe kwa mtu mmoja mmoja, iwe kwa taasisi, hauwezi kuwa uhuru kamili. Kwa niwaombe, wakati tunaendelea kupambana kuona serikali inafanya nini katika kurekebisha yale ambayo mnapendekeza, niwaombe sana tujiimarishe kiuchumi ili tuwe na nguvu sasa ya ule uhuru wa vyombo vya habari ambao tunauzungumzia. Sisi tunatambua mazingira magumu ya kazi yenu, na hasa kwa waandishi wa habari wanaofanya kazi katika mikoa hii ya kusini. Kwa hiyo mwenyekiti, nilikuwa naomba pale ambapo kutakuwa na jambo ambalo mnadhani hili twende tukakae mezani na serikali, milango iko wazi, njooni kama chama tukae chini tujadiliane. Na katika hili niombe, hebu tutafute namna ambavyo tunaweza kuitenga siku hii moja tukutane kama tulivyo nyinyi 58, mtachagua kama mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio awe mwenyekiti. Hebu tujadiliane sisi, tutafute na wataalamu walioko halmashauri na maeneo mengine, tuje tukae chini tujadili jambo moja tu, tunawezaje kuimarisha uchumi wa waandishi wa habari wa mkoa wa Lindi na chama chao, tufanye nini? Kwa sababu bila kuimarika kiuchumi na mambo mengine hayawezi kwenda. Mwenyekiti, ni kwamba nyie mnafanya kazi sambamba na teknolojia yetu, teknolojia ambayo kila siku inabadilika, inakuwa. Nikasisitiza kwamba mtaachwa na teknolojia kama hamjajiendeleza. Mtaachwa na teknolojia kama hamjajiendeleza.
Kwa niliomba wale wenye nafasi ya kusoma wakasome, lakini mwenyekiti, njia nyingine mzuri na rahisi, kwa sababu watu pengine hawana uwezo wa kwenda kusoma, ni kuandaa kozi fupi fupi, tukashirikiana kati ya nyinyi, sisi serikali na wadau wengine. Ni rahisi kumgharamia mwalimu atoke huko haje hapa akutane na waandishi wa habari 58 kwa siku mbili au tatu na mada zenu akawafundisha. Ni rahisi kumlipa yeye mmoja kuliko kuwagharamia nyinyi 58 mkakae chuo kwa siku mbili au tatu. Kwa nilikuwa na shauri, ikiwezekana ni vema mkaangalia maeneo, yani ile training needs, ni mambo gani ya msingi ambayo mnadhani haya sisi wote yanatuhusu na pengine tukipata dozi ya siku mbili au siku tatu inaweza kutusaidia. Kwa tukakaa chini tukapata gharama za mwalimu za kuishi na posho zake na nini, namna ambavyo nyie mtakutana, mkakutana naye mkapata dozi hiyo. Na bahati mzuri siku hizi wanatoa vyeti vya kushiriki na nini, vinaweza kuwa ni rahisi zaidi kuliko tukisema nyie wote hapa mkakae chuoni. Inawezekana gharama ni kubwa sana. Dozi ile mkipata kwa mwaka angalau hata mara 4 au hata mara 2, baada ya miaka miwili mnaweza kujikuta ni sawa tu na yule ambaye ameenda kukaa chuoni. Kwa hiyo nilikuwa nashauri mwenyekiti, kama mtapendezwa basi tutengeneze huo utaratibu ambao ni utaratibu rahisi ambao pengine unaweza usiwe na gharama kubwa sana. Lakini waombe pia wale ambao wana uwezo, someni kwa distant learning. Watu wanasoma wakiwa Lindi, mnasoma, mnafanya mitihani kwa mtandao na nini, mnakwenda mnajikuta mmepata vyenu.
Kwa jina naitwa Juma Saidi Mwelu, ni makamu mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Lindi na mwandishi wa habari wa Ruangwa FM. Leo na vitu vingi sana ambavyo naweza nikazungumza kuhusiana na siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kote, ambavyo sisi kwa mkoa wa Lindi tunafanyia hapa katika manispaa ya Mnazi Mmoja Lindi. Kwanza la kuzungumza, kwanza kuwashukuru uongozi wa UTPC, yani klabu za waandishi wa habari kwa kwenda kutupa support kuweza kufanikisha sherehe hii, lakini vile vile kushukuru uongozi wa mkoa pamoja na mkuu wetu wa wilaya kwa mgeni rasmi na kuweza kuzungumza vitu vingi sana, na kwa kututaka sisi waandishi wa habari tuandike habari zile za umma na tuandike zile habari za kimaendeleo. Pale tunapokosea tuwe tunafuatilia story, tusiwe tunaiachia juu juu. Lakini vile vile hata serikali inafanya vizuri, basi tuwe tunaandika zile story za kuipongeza serikali na kuacha ile tabia ya kukosoa tu bila kuandika yale mazuri ambayo serikali inafanya.
Naitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Lindi. Kwanza naombe kuwapongeza wenzetu waandishi wa habari kwa sikukuu yao ya kuadhimisha sikukuu yao, lakini pia niwashukuru kwa ushiriki wao kwenye kufikisha habari kutoka kwetu kwenda juu na kutoka juu kuja chini. Maanake bila wao sijui mazingira yangekuwaje, kwa sababu kwa kweli vyombo vya habari ni msaada mkubwa sana kwenye jamii yetu kwa kufikisha habari muhimu za matukio mbalimbali yanayotokea duniani na kitaifa, lakini pia matukio yanayotokea chini kabisa kwa kwenye mitaa na vijiji kuweza kuwa yatambulike nchi nzima na baadaye kuchukuliwa hatua za kuyatatua, hasa changamoto za katika jamii.
Naitwa Kitenge Selemani, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Rareobi kata ya Mingoyo. Mimi kwa upande wa wanahabari, mimi naona kwangu wanafanya vizuri sana, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinapatikana huku chini kwenye vijiji au mitaa ambazo zinatakiwa zisemwe kwenye ngazi za juu, na sisi kama sisi watendaji, maana sisi sio wasemaji wakuu wa serikali. Kwa hiyo wanapokuja watu wa habari huwa tunawaelekeza wampate msemaji mkuu wa serikali. Kwa mfano kama sisi watendaji, msemaji mkuu wa halmashauri ni mkurugenzi. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa na mamlaka ya kutoa taarifa zozote zile zinazohusu jamii. Lakini wao wanapokuja moja kwa moja kwa jamii, wanayoyapata kwa jamii wakiyafikisha kule, hata sisi utekelezaji wake unakuwa ni rahisi sana, kwa sababu mkurugenzi akishapata anatoa nini kifanyike kuhusu lile tangazo ambalo limetolewa na watu wa habari katika utekelezaji. Kwa hiyo watu wa habari wanakuwa wanatusaidia.